Msikilizaji wa Light Simulizi, ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe katika simulizi mpya siku ya leo inayokwenda kwa jina la Mr. Romantic. Karibu sana uweze kutega sikio lako, makinika nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua je, katika simulizi hii kuna nini huko. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Ilikuwa jioni, tumekaa kwenye jamvi, tunakula ugali, mimi, mama na mdogo wangu Lulu. Ile nimekula matonge mawili tu, nikahisi kichefuchefu. Nikasimama haraka na kukimbia nyuma ya nyumba kwenda kutapika. Baada ya kutapika, nikarudi kula. Nikagundua mama ananitizama kwa macho ya wasiwasi. Akauliza, uko sawa? Nikamwambia niko sawa mama. Akaniuliza tena, una uhakika? Asubuhi pia ulitapika? Kama ni mgonjwa, niambie nikakope pesa tukupeleke hospitali. Nikamwambia hapana mama, mimi hata siumwi. Akasema sawa. Kisha tukaendelea kula kimya kimya. Sasa asubuhi kesho yake, mimi na shosti yangu Salome tulipokuwa tunatoka kisimani kuchota maji, nikamwambia kuhusu kutapika kwangu. Nikamwambia siku mbili sijisikii sawa. Sijui washaniroga wana kijiji, maana hawachelewi kufanya mambo yao. Akaniambia vipi tena? Ah, nimekuwa nikitapika alafu nalala sana. Yaani unanijia usingizi kabisa, yani uvivu sio mambo yangu kabisa. Lakini natamani kulala muda wote. Alafu kale kaharufu ka kitunguu kananichefua hatari. Salome ikabidi aweke ndoo chini na kuniangalia kwa hofu. Akanambia mara ya mwisho kupata siku zako ilikuwa lini? Nikamwambia ilitakiwa wiki iliyopita ila zimechelewa. Salome akanyamaza dakika moja kisha akasema, Lola, nahisi una mimba wewe. Aisee, nikacheka sana maana niliona kama anacheza na akili yangu. Nikamwambia hapana bwana, inawezekanaje? Akaniambia Lola una mimba, nina uhakika kabisa. Pale pale nikaanza kutetemeka, maana endapo mama akijua nina mimba hata nivunja meno ya mbele aisee, na atanifukuza nyumbani kabisa. Yeye ni mwenyekiti wa kikundi cha maombi cha wanawake kanisani, kwa hiyo hataki ujinga kabisa. Basi nikaanza kulia kama kichaa. Nilifanya naye mara moja tu. Mara moja. Na alisema eti siwezi kupata mimba. He, na ukaamini? Shosti yangu alikudanganya. Na nilikuambia mimi usithubutu kumpanulia miguu yako, ila wewe ukifika kwa huyo bwana wako, ushauri wangu wote unakutoka kichwani. Unakuwa kama zezeta. Hakuna shida Salome, nitamwambia kuwa nina mimba yake, kisha atanioa. Wewe hujui jinsi gani ananipenda. Acha Salome acheke, mbavu hana. Alinicheka kweli. Hilo sio kukuoa Lola. Tena sio mtu kama yeye. Mimi najua alikudanganya tu. Rico hayupo kama unavyomfikiria, ananipenda sana. Na ameniambia tutakwenda wote mjini. Tukifika huko atanitambulisha kwa wazazi wake, halafu atanioa. Wewe huwezi jua hilo sababu ni wivu wako, maana hujawahi pendwa na wanaume. Maana hujawahi kupendwa na mwanaume yote hapa kijijini. Nilichukia vibaya mno. Akaniambia sawa, sipendwi. Haya, wewe unayependwa na wakaka umefaidika nini zaidi ya mimba? Tena sidhani kama ataikubali. Kwa hiyo badala ya kuongea upuuzi, ni bora tutafute njia ya kutatua hili swala. Sitaki msaada wako, nitamwambia Rico na atanioa. Nikachukua ndoo yangu ya maji nikaondoka zangu. Maneno ya Salome yalinikasirisha. Nilimwona kama ana wivu tu sababu hakuna mwanaume aliyemtaka pale kijijini. Nikapanga nikimaliza kula jioni nitatoroka kwenda kwa Rico nimwambie kuhusu mimba. Nilikuwa na 100%. Akipata habari hii Atafurahi na kunioa. Basi baada ya kula jioni wote tukaenda kulala. Mimi huwa nalala na mdogo wangu na yeye akiwa amelala hasikii chochote, hivyo ilikuwa ni rahisi mimi kutoroka kila wakati. Sasa usiku huo nikangoja alale. Alipolala nikavaa gauni langu la maua maua ambalo Riko alininunuliaga. Nilipomaliza kuvaa nikafungua mlango taratibu, kisha nikatoka wa kunyata. Ila jamani, siku hiyo ilikuwa ni gani, nilikuwa na gundu, maana kabla sijapiga hatua hata 10 nikahisi mtu ananishika gauni kwa nguvu. Kugeuka nakutana na bi mkubwa huyu hapa, hacheki na wowote. Akaniambia unakwenda wapi Lola usiku huu? Nikaanza kutetemeka nusu ya kujikojolea, maana bi mkubwa kwa kupiga yupo vizuri, huwa acheleweshi. Nikamwambia naenda chooni tu mama. Akaniambia cha uongo, choo kiko kushoto na wewe unakwenda kulia, unakwenda wapi? Au nadhani sijasikia story huko kijijini? Kuna mwanaume anakuchanganya kichwa na watu wameshakuanaga naye, ndio unatoroka kwenda huko, sio? Unakwenda kwake? Nikamwambia hapana mama, sio kweli. Basi uniambie unakwenda wapi? Nikanyamaza, na hiyo ilimkasirisha zaidi. Dakika za kuhesabu pale pale akaokota ndala na kuanza kunilabua nayo. Kwenye zile harakati za kunipiga na mimi kujitetea, saa ngapi hajagusa tumbo langu, taratibu nikamwona anadondosha ndala chini mwenyewe bila kupenda. Akaniambia Lola, una mimba? Nikamwambia hapana mama, hapana. Mimi mbona sina mimba? Mama hakuamini, akanisogelea na kunibinya tena tumbo langu, ndipo akajua kweli mambo yameshaharibika. Akaniambia una mimba ya mpuuzi. Huyo mpumbavu mwenzio ni nani? Ni nani huyo mjinga mwenzako? Ni mmoja kati ya wale mainjinia wanaojenga barabara. Niliongea kwa makini ili akinirushia tu kofi mimi nikimbie, kwa sababu ametoka mjini na ni injinia. Ukaamini? Lola, una akili kweli wewe? Kaambia mama ananipenda, alisema atanioa ili tuende wote mjini. Mama akaniangalia akiwa anasikitika, akaniambia huna kitu kichwani, ndio maana amekudanganya. Kwa akili yako unafikiri atachukua pango pakavu kama wewe akuoe? Sijui wewe akili zako unapelekaga wapi Arabi. Unajua nini? Kwa sasa sijisumbui na wewe, namtaka huyo mpuuzi mwenzio. Kesho asubuhi tunakwenda kuonana naye. Nataka aseme ana malengo gani na wewe. Umenisikia Lola? Nikamwambia ndio mama. Basi tukaingia ndani kwenda kulala. Usiku huo nililala chumbani kwa mama kwa sababu aliogopa nikilala na mdogo wangu nitatoroka tena. Ila mimi kwa upande wangu sikujali, maana nilijua Riko atanioa na mjini tutakwenda. Sijui hata alinipa nini huyu mkaka. Nilimwamini kiasi hiki. Asubuhi tulipoamka, mimi na mama tulitoka kwenda kwenye eneo la ujenzi ambako mainjinia walikuwepo. Tulipofika mama akauliza yuko wapi? Nionyeshe huyu mwanaume. Nikaanza kumtafuta pale lakini sikumuona kabisa. Lola, yuko wapi? Nionyeshe huyo mjinga mwenzako. Nikamwambia mama simuoni hapa, labda hajafika bado. Usianze kunitania Lola. Nitakuvunja mguu baki kiwete. Nenda kawaulize wenzake huko, la sivyo utaniona mbaya. Ili mama asinivunje mguu. Nikaenda kwa wale engineer waliokuwa pale. Baadhi yao walinijua kwa sababu nilikuwa nakwenda mara kwa mara kumuona Riko. Mmoja kati yao anaitwa Saidi. Anapenda sana kunitania pindi anaponiona. Akaniambia, shem shem, shem yake. Naona umekuja kumuona mshikaji. Akacheka. Nikamwambia ndio. Lakini Riko yuko wapi? Simuoni hapa au amechelewa? Akaniambia hajakwambia. Jamaa mbona kaondoka toka juzi? Kwani hujui? Nini? Ameondoka? Ameenda wapi? Nilishtuka nusu nizimie ise. Akaniambia amerudi zake town, maana kazi yake hapa imeisha. Yeye ni top engineer, alikuja tu kwa siku chache kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Then akaondoka. We, nililegea kama mlenda mpaka nikakaa chini kwenye vumbi bila kujua nimekaa saa ngapi.
Said mwenyewe akashangaa maana nilianza kutoa machozi kama bomba. Akaniambia, Shem, nini shida? Kabla sijamjibu, bi mkubwa alifika pale tulipokuwa. Akauliza, Lola, nini kimetokea? Yupo wapi huyo mjinga? Au ni huyo? Mama akataka kumvamia Saidi akifikiri ndiye alinipa mimba, ila nikamzuia asije mpiga kijana wa watu bure. Nikamwambia hapana mama, sio yeye. Kama sio yeye basi ni nani? Ni nani aliyekupa mimba? Saidi hapo ndipo alipojua Riko ndiye alinipa mimba. Akasema kwa heshima, samahani mama, lakini mnayemtafuta tayari ameondoka, amerudi mjini. Mama akauliza anarudi lini? Saidi akajibu harudi, maana kazi yake imeshaisha. Da, hii ilikuwa ni habari mbaya sana kwangu, yani siwafiche. Mama akanitizama kwa hasira kama anataka kunipiga pale mbele za watu, lakini akajizuia. Akanambia, muone ulivyo mjinga. Huyu mwanaume kakutumia, kakuacha na mimba. Unamtafutia wapi sasa? Unajua anaishi wapi? Huko mjini. Hata huko mjini hujawahi kukanyaga. Watu watanionaje mimi? Lola, mtu kama mimi napaswa kuwa mfano mzuri, ila wewe unaharibu kila kitu. Kwa hiyo sasa utazaa mwenyewe, kulea mwenyewe, bila mume? Aise, hapana. Hizi aibu mimi sitaki. Na kwa taarifa yako, usirudi nyumbani. Ukirudi nitakuvunja mguu. Nipikie supu. Mpuuzi mmoja wewe. Mama akaondoka bila hata kugeuka nyuma. Alikuwa amekasirika mno, na kama ningeamua kumfuata basi kweli angenivunja mguu. Saidi alinionea huruma mno. Akanambia, Salola, utafanya nini? Kama vipi mpigie simu jamaa mwambie. Nikamjibu huku machozi yanatiririka. Nikamwambia sina hata namba yake ya simu. What? Hata namba huna? Sasa utafanyaje? Saidi alishangaa. Nikamwambia tafadhali Saidi, nisaidie kumpata Riko. Najua unao namba yake. Najua unajua anapoishi mjini. Tafadhali, siwezi kubaki hapa kijijini. Kufikia jioni kila mtu hatakuwa anajua nina mimba. Na baba wa mtoto ameniacha. Sitaki kuishi na aibu hii milele. Nataka kumtafuta Riko hata kama hatonioa. At least ajue kuhusu mtoto. Tafadhali nisaidie. Nikanambia lakini siruhusiwi kutoa taarifa za mtu yeyote bila idhini yake. Najua, lakini utafurahia rafiki yako amenitumia na kuniacha hivi? Kama una huruma, basi hapo ndipo unaweza kunisaidia. Sitaki kitu kingine zaidi ya namba yake na mahali anapoishi tu. Saidi maskini akatoa karatasi na kalamu, akaandika namba ya Riko na sehemu anapoishi, kisha akanielekeza vizuri jinsi ya kufika hadi nyumbani kwao. Baada ya hapo nilimshukuru sana, kisha nikarudi nyumbani. Mama hakuwa anataka kuniona, lakini nilipomwambia kwamba ninajua anapoishi Riko na namba yake ya simu, basi akapoa kidogo. Akasema tutakwenda mjini tumtafute ili tumalize lile swala. Hapo mama hajui kama jina lake ni Riko, yeye anamuita mpuuzi au mjinga. Wakati huo kijiji chote tayari kilikuwa kimeshajua nina mimba, na aliyesambaza habari si mwingine alikuwa ni Salome. Ila huyu dada naye, friji lake aligandisha yake. Sijui ni kwa nini. Kesho yake tuliamka mapema, tukaanza kupaki nguo, hasa nguo zangu mimi, kwa sababu bi mkubwa aliniambia tukifanikiwa kumpata huyo mjinga mwenzangu basi ataniacha kwake. Kwa hiyo alihakikisha amepaki nguo zangu zote mpaka shangazi kaja likajaa top. Baada ya kumaliza kujiandaa, tukamwacha Lulu kwa jirani akae huko kwa siku kadhaa, kisha tukaanza safari ya kwenda mjini. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka nje ya kile kijiji, tena pia mara yangu ya kwanza kwenda Dar es Salaam. Nilikuwa nasikia mengi kuhusu Dar kwamba ni pazuri, jiji la bata, lakini ni pagumu kama huna kazi. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi kushangaa mandhari, ila kila nilipokumbuka tu Riko, mudi nzima ikakata. Safari haikuwa mbaya na haikuwa ndefu sana. Hamwezi kuamini, njia nzima hatukula hata ndizi mbivu. Nilikuwa na kiu, ila sasa kumwambia mama niliona noma, maana nilijua ningeambulia matusi tu na sio maji. Basi tulifika Dar es Salaam saa 11 jioni. Jua lilikuwa linakwenda kutua.
Nilikuwa nashangaa tu kuona pilika pilika za watu na jinsi kulivyochangamka. Kwa kuwa hatukuwa na simu, mama lazima simu kwa shilingi 500 ili tumpigie Riko, lakini baada ya kumpigia mara tatu simu yake ilikuwa haipatikani. Yaani ilizimwa kabisa. Oh my God. Mpaka pale tulikuwa hatuna namna nyingine zaidi ya kwenda hadi anapoishi. Bi mkubwa akakodi bodaboda huku analalamika, maana hela yote ya mazao shambani alikuwa ameitumia kwenye hiyo safari. Basi jamaa boda hakututoza sana baada ya bi mkubwa kulalamika mno. Akatupeleka mpaka sehemu husika iliyoandikwa kwenye kile kikaratasi kwa maelezo zaidi. Ile tunafika tu tunakutana na bonge la sherehe. Nje kuna magari mengi, alafu pamepambwa kama peponi vile. Bi mkubwa ikabidi amuulize yule dereva wa boda. Akamwambia, mwanangu, hapa ni sehemu sahihi kweli? Mbona kama kuna sherehe? Yule boda akajibu, ndio madha, ni hapa hapa. Haya sawa. Bi mkubwa akamlipa kisha boda akaondoka. Kazi ikawa imebakia kwetu. Tukatembea kuelekea kwenye geti, lakini mlinzi akatukatalia kuingia. Kwanza mavazi yetu yalikuwa hayaendani kabisa na ile sehemu. Tulikuwa tunanuka uvundo. Hata mtu kwa mbali akituona lazima ajue tumetoka bush. Yaani lazima ajue tumetoka bush huko ndani ndani, mwisho wa dunia. Tukamwomba sana yule mlinzi, ila bado akakataa kabisa kuturuhusu tuingie. Basi tukabaki tumekaa pale nje ya geti kama lisali moja hivi, tukisubiri huruma ya bwana mlinzi au pengine Riko angepita pale nimuone. Wakati tunaendelea kusubiri, yule mlinzi akatoka kidogo na hisi alikwenda chooni. Bi mkubwa akasema mlinzi kaondoka, tuingie ndani haraka. Mama, tukikutwa huko mimi naogopa. Akaniambia unaogopa nini? Kwa hiyo una furaha kukaa hapo nje unapigwa na upepo wakati muhalifu mwenzako yupo humu ndani anafanya sherehe? Nyanyuka hapo haraka, tuingie ndani tumtafute, sina muda wa kupoteza mimi. Sikuongeza neno, nikaamka nikabeba kishangazi kaja langu tukaingia ndani. Huko ndani kulikuwa pazuri kweli. Jamani, kuna watu wana hela aisee. Watoto wamevaa vizuri, tena walionekana wenye hela. Ni sisi tu tulikuwa tumevaa kama tumetoka porini. Bi mkubwa akaninong'oneza, akanambia acha kushangaa Lola, mtafute huyo mpuzi wako haraka. Akanipa na kifinyo juu, maana ni duaa sana. Basi nikawa natafuta huku na kule kuona kama nitampata Riko. Nilipita karibu na kila meza nikiwaangalia watu usoni, ila sikuambulia kitu. Nikaanza kuhisi labda Saidi alinidanganya, huenda pale sio kwa kina Riko. Nikiwa naendelea na msako, tukasikia MC akitaka watu watulie. DJ akazima muziki huku kila mtu akinyamaza kimya. MC akasema, ladies and gentlemen, huu ndio muda tuliokuwa tunaongojea. Kwa kuwa zoezi la kuvalishana pete sasa limeshakamilika, nao tumpokee tena Riko na mke wake mtarajiwa Maya kwa ajili ya kukata keki. Watu wakapiga makofi, huku kwa mbali nikimuona Riko wangu ndani ya suti fulani hivi ya velvet, tena akimshika mkono dada fulani hivi pisi kali, yaani pisi ya kwenda. Na huyo ndiye Maya, mkewe mtarajiwa. Walikuja mbele wakicheka na Riko akionyesha jinsi gani anavyomkea Maya. Si mnajua eh? Sikuamini macho yangu mpaka chozi likanitoka. Kumbe siku hiyo ilikuwa ni engagement yao. Tayari walishavalishana pete. Sema ni vile tulifika wakati movie ndo inaishia ishia. Aisee, nikatetemeka kama na degedege vile. Imagine mwanaume aliniambia ananipenda, anataka kunioa, akanikula na kunitoa usichana wangu. Leo hii eti ana mchumba mwingine ambaye anataka kumuoa. Ah, iliniuma kupita maelezo. Polepole nikatembea kuelekea pale mbele walipokuwa, huku machozi yakinitoka. Nilipokaribia kuwafikia, si ndo Riko akaniona. We, jamaa alipaniki vibaya mno. Kijasho chembamba kikamtoka. Nikamuuliza kwa sauti, kwa nini? Kila mtu kwenye sherehe akageuka kuniangalia. Wakaulizana, huyu ni nani? Mbona analia? Mbona amevaa hivi? Ana nini na Riko? Pale pale bi mkubwa na yeye akanisogelea akaniuliza kwa sauti, huyu ndo mwanaume alikutia mimba sio? Watu pale ndo wakazidi kunong'ona.
maana tayari sherehe ilishaingia doa. Acha Maya wa watu waanze kulia kama kichaa. Yaani dakika mbili tu zilitosha kufanya ile sherehe kuvurugika kabisa. Kabla sijajibu kitu, Rico alikuja mbio mbio. Akanishika mkono na kunivuta. Sikujua ananipeleka wapi, ila nilikuwa nimelegea kwa kile nilichokishuhudia. Rico alinikokota akanipeleka mbali kabisa na lile eneo. Kama sikosei ilikuwa ni karibu na nyuma ya nyumba yao. Akaniambia, Lola, unafanya nini hapa? Kutokana na sauti yake nilielewa kabisa kwamba hakufurahi kuniona. Nikasema huku nalia, nimekuja kukuona. Kwa nini uliondoka bila hata kuniaga? Akaniambia nilisahau, nilikuwa na mambo mengi. Lakini hiyo si sababu ya kuja hapa na kuharibu sherehe yangu. Alichukia. Rico, unaoa mtu mwingine bila hata aibu? Akasema ndio. Leo mimi na Maya tumevalishana pete ya uchumba. Maya ni mchumba wangu. Nikamwambia na mimi je? Akaniambia na wewe nini Lola? Tulikuwa tunajifurahisha tu. Sikujua umefikia hatua ya kunifuata mpaka nyumbani. Kapenzi kadogo tu nilichokupa ndo kamekuchanganya akili namna hii. Halafu nani alikuambia kwamba naishi hapa? Ni Saidi, sio? Kujifurahisha? Rico, uliapa utanioa. Unanipenda. Unamaanisha nini kusema tulikuwa tunajifurahisha tu? Rico akacheka kwa dharau. Akaniambia ni kuoa wewe. Una nini cha kuleta mezani? Hakuna. Nitawezaje kuwaonyesha wazazi wangu msichana kama wewe? Kwanza watanicheka na kudhani nina wazimu. Look, umemwona Maya? Angalia alivyo. Ana level za juu, ana kazi nzuri, ametoka familia yenye hela. Huyo ndiye nataka awe mke wangu, sio wewe. Ile ilikuwa kama one night stand tu. Ila kwa kuwa hujasoma, huwezi jua nini maana ya one night stand. Yo, nilitamani nimrukie yule kaka, nimkunje kunje kama karatasi. Kwa nini usingesema kuwa huna mpango na mimi ili nisikupende kiasi hiki? Haya sawa, vipi kuhusu hichi kiumbe? Nina mimba ujue. Eti mimba? Sidhani kama hata ni yangu. Nini? Rico, bora unikatae mimi, ila sio hichi kiumbe. Kumbuka nilikuwa bado bikra, sikuwahi lala na mwanaume mwingine zaidi yako. Kwa hiyo, hii mimba ni yako. Rico akagundua sitanii na hapo ndipo akaanza kupaniki. Aliweka mikono kiunoni akiwaza nini afanye. Tukiwa pale akaja mtu mwingine, ni mkaka fulani hivi, mzuri kuliko hata Rico. Naye alikuwa amevalia suti ya velvet, sema ilimkaa vizuri mno sababu ana body la gym. Huyu sasa ni Keith, binamu yake na Rico. Anaitwa Keith. Akauliza kuna nini hapa? Nini kinaendelea? Rico akasema, bro, nimeharibu kila kitu. Nini kinaendelea? Huyu msichana ni nani? Kule mama yako kapaniki, Maya analia. Yaani kila kitu kimeharibika. Bro, unakumbuka yule msichana wa kijijini niliwahi kukuambia? Ehe, ndo huyu hapa. Anaitwa Lola. Amesema ana mimba. Keith akanigeukia. Akaniangalia sekunde kadhaa, kisha akamgeukia tena Rico. What? Pregnant? Sasa utafanya nini? Maana Maya na wazazi wako wakisikia moto utawaka. Na sitaki wajue, sipo tayari kumpoteza Maya kabisa. Nampenda. I say, bila aibu, akasema vile mbele yangu. Utadhani sikuwa kabisa na thamani mbele ya macho yake. Keith akamwambia, kama hukutaka kumpoteza, kwa nini ulifanya hivi? Bro, nilikuwa nachangamsha tu mwili. Sikujua kama atanasa. Keith akavuta pumzi. Sasa tufanye nini? Kama ana mimba inabidi umuoe. Akasema no, no bro. Hebu muone kwanza alivyo. Yuko level yangu kweli huyu? Yaani sijaimtia hata kichwani, huwezi amini. No, siwezi, I say, siwezi. Akamwambia I know, but hupaswi kusema hivyo mbele yake. Keith alinihurumia. Kwa nini nisiweke wazi? Lazima ajue simpendi, na hata hiyo mimba sio yangu. Nina hakika kabisa sio yangu. Keith ikabidi anigeukie. Akaniambia pole sana, lakini Naomba kukuuliza, una hakika hiyo mimba ni yake? Nikamjibu ndio, nikiwa nalia. Hii ilimfanya Rico akasirike zaidi. Akasema anadanganya bro, huo ni uongo, muone anavyojiliza. Keith akauliza, kwa nini adanganye? Kwa sababu si ni matajiri na wao ni maskini. Ni tamaa. Nataka nimuoe afaidike na maisha mazuri. Au nadhani sijui mipango yake? Okay, nimekuelewa. Lakini una uhakika mtoto sio wako? Kuwa mkweli, Rico, please. Please man. Usije kumbebesha binti wa watu mzigo peke yake. Maneno ya Keith yalimfanya Rico ajihisi vibaya. Bro, nahisi ni yangu kweli, but nilikuwa naikataa tu ili mambo yasiwe mengi. Sasa tufanye nini? Mama yake yuko kule, ameshaambiwa wazazi binti yake ana mimba ya kijana na anaishi nyumba hii. Sijui hata kama anakufahamu jina lako. Rico akasema basi Keith, lazima unisaidie tafadhali bro. Uso wa Keith ulibadilika. Rico akanigeukia akaniuliza, mama yako ananijua? Anajua mimi ni nani au jina langu? Labda ulishamwambia chochote kuhusu mimi? Nikasema hajui kitu zaidi ya kazi yako tu. Rico akatabasamu. Akasema perfect. Hapo tumepata nafasi nzuri. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Keith akakataa. Nikashindwa kuelewa kuna nini kinachoendelea. Kwa nini bro? Ni kwa leo tu please. Nisaidie kuokoa ile jahazi. Rico, kwa nini usikubali tu ukweli? Last time nilifanya hivi kwa yule demu wa posta. Nikasema ni demu wangu, kumbe sio, ili kukusaidia. Unakumbuka? Ilibaki kidogo tu ijulikane. Akaambia I know, ila hii iko tofauti. Mimi sipo tayari kumpoteza Maya. Au nataka ndugu yako nife kwa mapenzi? Listen, hakuna kitu utasema leo ambacho kinaweza kunishawishi. Keith, mbona issue ni simple tu. Ni kwa usiku huu kila kitu kitakwenda sawa. Basi linakuisha hile. Wewe jifanye kuwa Lola ni mpenzi wako. Kakutafuta mpaka huku na hii mimba ni yako. No. Keith akaendelea kukataa. Akaambia acha hizo bro, please. Nataka nipige magoti alafu anisanukie. No. Kwanza nataka kujua plani yako na huyo msichana ni nini. Utafanya kama nikikubali kukusaidia? Rico akasema wakiamini then kesho Lola na mama yake wanarudi kijijini. Halafu nitakuwa nawatumia hela za matumizi kila mwisho wa mwezi. Na mimi je, unadhani hawatoniuliza kuhusu Lola ikiwa nitawaambia ana mimba yangu? Hilo halina shida bro. Utawaambia wamerudi kijijini. Utawatumia hela kila wiki. Sidhani kama kuna mtu atakuuliza tena baada ya hapo, sababu ni maisha yako. Keith akavuta pumzi. Akaniangalia, akaona vile nipo kimya ninalia. Ikamuuma, akakubali hata kama hakutaka. Baada ya kukubaliana wakaniambia nikiulizwa aliyenipa mimba ni nani, niseme ni Keith badala ya Rico, alafu nitulie. Ilibidi nikubali kwa sababu sikuwa na chaguo lingine. Basi tulirudi kule kulipokuwa na sherehe, tukakuta watu wote wameondoka isipokuwa wazazi wa Rico, wazazi wa Maya, baba yake Keith na mama yangu aliyekuwa amekaa pembeni. Tulipofika wote walituangalia wakisubiri maelezo, ila wakaona kama tunajivutavuta kuongea. Kuna nini hapa? Hawa ni kina nani? Na mbona mama yake anasema mimba ni ya mmoja wenu? Ni nani? Baba Rico akafoka. Kila mtu akanyamaza sababu ya hofu. Rico, unahusika? Mama mtu akauliza, maana anajua jinsi gani mwanae alivyo mapepe. Rico akajibu haraka, no, no ma'am, mimi sihusiki kabisa. Msipoteze muda, mmoja wenu anawajibika hapa. Lola, mtaje huyo kijana. Usituchezee mama. Akawa mkali, maana ni kama tulikuwa tunampotezea muda tu. Da, nilitamani niseme ukweli kuwa Rico ndiye baba mtoto wangu, lakini nilipomwona Maya analia pembeni, moyo ukaniuma. Sikutaka kumuumiza zaidi kwa kupata taarifa eti mume wake mtarajiwa ndiye baba wa kijana wangu. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tumepanga, nikasema ni Keith. Watu wote pale walishangaa kwa sababu Keith ndiye kijana mstaarabu kuliko wote. Hana mambo ya hovyo. Ningesema Rico, kidogo angeamini kirahisi. Mama Rico akasema, Keith, inawezekanaje? Nilidhani Rico ana ujinga ujinga, kumbe hata wewe. Ilitokea lini hii Keith? Babake akauliza. Keith akajibu, wakati anti alinipa kazi ya kwenda kijijini kumwangalia Rico. Nilikaa kule siku kadhaa kama mnakumbuka. Hapo ndipo nilikutana na Lola. Aliposema hivyo na mimi nikakumbuka kuwa kweli kuna siku Rico alisema mama yake amemmisi, hivyo atamtuma binamu yake aje kumuona. Kumbe ndiye Keith alikuja. Na sikuwahi kumuona kwa sababu Rico hakutaka kunitambulisha. Baada ya Keith kusema hivyo, kila mtu ndo akaamini na nikaona Maya akarudi kuwa na furaha. Ila baba yake Keith alionekana kusononeka sana. Maskini Keith, yote anafanya kumsaidia binamu yake kwa upuuzi wake. Mamangu akauliza, sasa mpango wako ni nini kuhusu binti yangu? Keith akajibu, nitamtumia pesa kila mwezi na mahitaji mengine ya mtoto. Nitamlea mwanangu. Mama akauliza tena, na kumuoa je? Uliahidi kumuoa au ulikuwa unatumia mwili wake tu? Samahani mama, kwa sasa sipo tayari kuoa, lakini nitawahudumia. Yes, Keith, inabidi watumie hela tu za matumizi. Maana kuna haja gani ya kuoa binti kama huyo? Kama ni mwanamke mwingine, nitakutafutia mimi anti yako, alisema Mama Rico akiniangalia kwa dharau. Laiti angejua ukweli, sijui uso wake angekuficha wapi. Basi kila mtu akakubaliana na hilo kuwa turudi kijijini kwetu, huku tutumiwe hela ya matumizi kila wiki au kila mwezi. Mpaka hapo plani ikawa imekwenda vizuri kabisa. Lakini baba Keith akabadilisha mchezo. Akasema no, sikubaliani na hili swala. Mnajua ni kiasi gani nimeteseka kumlea Keith peke yangu bila msaada. So sitaki hii situation imtokee huyu binti. Kwa hiyo hapa Keith atamuoa huyu binti ili walee mtoto wao. Mambo yakageuka bwana. Nikamwona Rico anatoka kijasho cha pua. Baba, no. Keith maskini akakataa. Ni nani anakataa kuuziwa mbuzi kwenye gunia? Hayo ndo maamuzi yangu Keith. Huyu binti utamuoa ili ujifunze. Hata hivyo umri wako unaruhusu wewe kuoa. So it's final. Mzee akawa ameshamaliza hivyo kwa kusema kuwa mimi nitaolewa na mwanae Keith. Baada hapo baba Keith akatoka na mama pembeni kwenda kuongea. Muda huo Keith alikuwa amepanic, akamwambia Rico kwa sauti ya chini, kwa hiyo umekaa kimya wakati ni kosa lako? No, nasema ukweli. Bro, tulia basi, usiharibu bana, tutaongea baadaye. Kwa sasa cool down please, kwa ajili yangu please bro. Rico aliomba pale mpaka Keith akatulia. Basi baada ya muda mama na baba Keith wakarudi, ila niligundua mama alitabasamu sana. Nikajua hapa tayari kashalambwa pesa za kutosha. Aliniita pembeni akanambia, Lola, narudi kijijini leo leo, maana Lulu kule nimemwacha kwa watu. Baba Keith kashanipa ahadi kuwa lazima uolewe. Kwanza familia yao ina pesa sana mwanangu, kwa hiyo kamatia hapo hapo. Kwa hiyo mama, unaniacha, unataka nibaki yeye waje wakati nishamaliza kazi, yani kazi yangu hapa nasubiri barua niwaite wajomba zako tuongee habari za ndoa. Halafu kuna kitu kinanichanganya. Wewe ulisema aliyekupa mimba ni engineer ambaye alikuja kujenga barabara. Japokuwa Keith ni engineer ila hakuja kujenga barabara. Alisema alikuja kumuona ndugu yake Rico. Hata yule mwenzake Saidi alisema alishamaliza kazi yake ndio maana akaondoka. Mbona mnanichanganya? Mama alinikazia macho. Nikasema hapa nisipojibu kwa akili nitaharibu. Ah mama, na wewe unaelewa vibaya. Keith aliniambia anajenga barabara, kumbe alinidanganya. Hata yule Saidi alitudanganya tu wote, wote ni waongo tu. Ana bahati baba yake akakubali, la sivyo ningemuonyesha upande wangu wa pili. Kwa hiyo acha niende, kukiwa na taarifa yote utampigia Masada ili aniletee simu tuongee, sawa? Nikamwambia ndio mama. Baada ya kusema hayo, mama akabeba begi lake, huyo akaondoka zake. Hapo Keith kavimba hatari, anatamani amtafune Rico mzima mzima. Baada ya makubaliano, Rico alimchukua Maya wakaingia ndani pamoja na wazazi wao. Mimi nilitakiwa kwenda na Keith nyumbani kwake.
sababu yeye hakuwa akiishi pale. Tukaingia kwenye gari lake, lakini alikuwa amekasirika vibaya mno. Hakusema kitu sababu alijuta kumsaidia Rico. Njiani tulikaa kimya hadi tukafika kwake. Anaishi kwenye nyumba nzuri, simple lakini expensive. Tulipofika tu alishuka kwenye gari kisha akabamiza mlango kwa nguvu. Akaingia ndani. Mimi nikabaki kwenye gari nikijiuliza nishuke au nibaki mle mule. Upande wa pili Rico na Maya walikuwa sebuleni na mama yake Rico. Maya akasema, baby, unajua nimeogopa kiasi gani? Nilijua kale kabinti kalikuwa kana mimba yako kweli. Rico akatabasamu, kaambia, no baby, siwezi kukusaliti. Kwa nini nifanye hivyo? Halafu na msichana kama yule hata kuoga hajui. No, no, no. Nisingefanya hivyo. Mama yake Rico naye akadakia, lakini binamu yako kafanya hivyo. Siamini kama Keith angejishusha kiasi hicho kwa msichana kama yule. Nilijua Keith ni mstaarabu, si mtu wa kujiweka kwenye watu kama wale. Halafu baba yake hakuwa na sababu ya kumlazimisha amuoe yule msichana kwa sababu inaonekana Keith hampendi kabisa. Rico akakubaliana na mama yake. Kweli Keith hampendi, ilikuwa mistake, na uzuri yupo tayari kumhudumia mtoto wake atakapozaliwa. Sijaona kabisa umuhimu wa yule binti kubaki hapa, ni bora angerudi kijijini na mama yake. Ndio walipaswa kuondoka mapema, lakini kakaangu hakubali. Unajua tangu mama yake Keith alivyofariki kitambo, yeye ndiye amemlea peke yake. Anajua ugumu wa kulea mtoto kama single parent. Ndiyo maana alitaka Keith amuoe. Mama Rico akasema kwa huzuni, Mam, siongee na kakaako, mweleze aache kumlazimisha Keith kumuoa kale kabinti. Si rahisi hivyo, namjua kakaangu. Akishaamua jambo habadilishi mawazo, na hasa kwenye mambo kama haya. Siwezi kumsaidia Keith kabisa. Maya akaingilia kati akasema, lakini mimi naunga mkono baba yake Keith. Kale kabinti ni maskini, atawezaje kulea mtoto mwenyewe wakati baba ya mtoto yuko hai? Inabidi achukue majukumu yake. Alifanya akijua matokeo, so mimi naunga mkono. Rico akanyamaza kimya sababu anajua yeye ndiye muhusika. Akatabasamu tu kuondoa wasiwasi. Upande wangu niliamua kushuka kwenye gari baada ya kuona hata ndani sikaribishwe. Nikabeba shangazi kaja langu taratibu nikaingia ndani. Aisee, nyumba iko on point. Imepangiliwa vizuri mno. Niliona hata aibu kukaa kwenye kochi. Nilikaa chini nikikumbatia mfuko wangu nikisubiri Keith atasema nini. Wakati huo Keith alikuwa chumbani akiongea na Rico kwenye simu. Njoo mchukue mtu wako. Mimi siwezi kuendelea na hili. Keith alilalamika. Bro, nikimchukua nitampeleka wapi? Hata hivyo, hatukujua kama baba yako ataingilia na kufanya maamuzi hayo. Nilijua italeta shida, lakini hukutaka kusikia. Sasa nafosiwa kuoa msichana ulompa mimba wewe. Basi tulia bro, nitatafuta njia. Njia gani tena? Maana njia pekee ni kwenda kuwaambia wazazi wako ukweli ili mimi nisioe. Nitaoaje mwanamke mwenye mimba ya mtu mwingine? Huna haja ya kumuoa. Wewe mzugezuge baba yako, umwambie utaoa akishajifungua, ili tuvute muda. Wakati huo napanga nini cha kufanya. Kwa hiyo nataka akae kwangu mpaka ajifungue ili nimbebe mzigo wako. Unachotakiwa kufanya ni kumruhusu akae kwako. Mimi nitamlipia kila kitu. Akishajifungua tu nitajua nini cha kufanya. Maana kama akiondoka sasa hivi watapata mashaka. Sitaki. Ukishindwa kuambia ukweli kesho, nampigia mama yako mwenyewe nimwambie. Keith akamkatia Rico simu kisha akaizima. Baada ya pale akatoka chumbani kuja sebuleni. Ndio akanikuta nikiwa nimekaa chini. Akaniambia huoni kochi? Nikamwambia makochi yako ni masafi na mimi ni mchafu, naogopa kuyachafua. Okay, nenda upande wako wa kushoto, mwishoni kabisa utaona chumba. Ndio utakuwa unalala huko. Ukihitaji chakula, juice, maji, vyote vipo jikoni, umeelewa? Nikamjibu ndio, huku nikisimama kwenda kwenye chumba nilichokuwa nimeelekezwa. Chumba kilikuwa kikubwa, kisafi, kinanukia vizuri kama peponi. Nikajitupa kwenye godoro ili kunyoosha mgongo. Nikagundua linabonyea bonyea. Acha nisianze kujirusharusha kama mtoto, nikienjoy. Nilipochoka nilivua nguo nikajifunga kanga, nikaingia bafuni kuoga.
Lakini nikaona tu choo, sikuona sehemu ya kuchota maji au bomba. Angalau nilitegemea nitakuta hata kakisima kakuchotea maji. Nitafuta bomba kila mahali, mwishoni nikaona ni bora nitoke bila kuoga. Bahati mbaya nilipotoka tu, Keith naye alikuwa anaingia akiwa na mashuka na foronya kwa ajili ya kitanda changu, kwa sababu hakikuwa kimetandikwa. Ghafla tukakutana macho kwa macho. Nikahisi uzito wa kukimbilia tena bafuni, ukizingatia kakanga nilichokuwa nimejifunga ni chepesi, halafu kilinichora sana. Maskini kaka wa watu akaganda kama sanamu. Lakini angalia tu nilivyoumbika, yaani hata kwa jinsi nilivyopauka na jua la kijijini bado linavutia, especially kaumbo kangu kauchokozi. Nahisi hiyo ndo sababu ya yule mpuuzi Riko alinidanganya. Basi akili zilipomrudia Keith haraka akaweka yale mashuka kitandani, akawa anataka kutoka nje. Nikawahi kumuita, "Hey, Keith, bafuni hakuna bomba, hivyo nimeshindwa kuoga. Bomba liko wapi?" Akaniambia bomba gani? Nikamwambia bomba la kuchotea maji. Akasoma sekunde kadhaa akifikiria, ndipo akagundua nachomaanisha. Akatabasamu kidogo, akaniambia njoo nikuonyeshe. Tuliingia bafuni, akanionyesha jinsi ya kuoga. Kumbe ukutani kulikuwa na kitufe, unabonyeza maji yanatoka. Unachagua baridi au moto. Nitajulia wapi mshamba mimi? Keith akanifungulia maji ya moto kisha akatoka nje haraka. Na sijui kwa nini alikuwa hataki kunitizama. Sikuelewa na shida gani. Mimi nikaoga zangu nikifurahia na kuchezea maji ya moto ambayo ilikuwa ni ngumu kuyapata kijijini. Imagine nilioga kama masaa mawili mpaka nikatosheka. Baada ya kuoga nirudi chumbani, nikatoa nguo safi nikavaa. Hapo tumbo lilikuwa linauma sababu ya njaa. Kumbuka sijala toka jana, kwa hiyo nilikuwa naumwa na njaa mpaka naumia. Lakini nikakumbuka Keith alinielekeza jikoni, basi nikatoka chumbani nikatembea polepole hadi jikoni. Nilipofika sikuona kitu. Kila mahali palikuwa empty. Hakuna chakula wala sufuria. Nikasimama pale nikijiuliza nifanye nini? Nimwambie Keith nina njaa au nivumilie? Nikiwa kule jikoni, Keith akaingia akiwa na glasi ya maji. Akanikuta pale akauliza, unahitaji kitu? Nikamwambia hapana. Nikageuka nikitaka kutoka, ila akaniita, Lola, una njaa sio? Nikatikisa kichwa nikisema ndio. Akaniambia mbona hukusema? Unajua una kiumbe tumboni kinachokutegemea. Njaa si nzuri kwa mtoto. Nikamwambia sikutaka kukusumbua, maana mpaka muda huu nimeshakusumbua vya kutosha. Nilitizama chini. Akaniambia najua, lakini mimi si mtu mbaya. Najua muda ule nilikuwa nimekasirika, lakini sio tabia yangu. Kwa hiyo ukihitaji chochote niambie tu, usiogope, sawa? Nikasema sawa. Okay, unataka kula nini? Nikamwambia chochote tu. Keith akatabasamu, akaenda kufungua friji akatoa mayai, maziwa na mkate. Imagine kulikuwa na friji pale na sikujua kama ni friji. Guys, mimi nilikuwa busy kufungua kwenye makabati, sikujua kama kuna friji lenye masotojo kiasi kile. Ah, ila ushamba, nachoka mimi dada yenu. Basi Keith akanitengenezea mayai ya kukaanga huku akanikaushia mikate yenye siagi. Mimi nilikuwa nimesimama pembeni nikimwangalia bila kuongea. We ni mkimya hivi au unaongea tu na watu uliowazoea? Aliniuliza baada ya kuona kimya kimezidi. Nikamwambia naongea tu na watu ambao nimewazoea. Akaniambia inabidi unizoee tu kwa sababu tutaishi wote muda mrefu. Nikashangaa, muda mrefu unamaanisha nini? Akaniambia Riko ameniomba ukae hapa mpaka utakapojifungua. Nikamwambia kwa hiyo tutaoana? Akaniambia hapana. Babangu akikuuliza unataka tuoane lini, mwambie baada ya kujifungua. Riko amesema ukiondoka mapema watu watashuku, kwa hiyo kinachobaki ni wewe kukaa hapa, na wakati huo yeye anatafuta njia ili urudi kwenu ukishajifungua. Nikamwambia na mtoto je, atamchukua? Akaniambia sijui bado, ila nikiongea naye nitajua kwa sasa, relax, okay? Nikamwambia okay. Nitulia tu huku nikiwa na huzuni. Nilipomaliza kupika akaweka chakula mezani, nikaanza kula taratibu huku yeye akiwa amekaa pembeni yangu. Nilipokuwa nakula tukaa tunapiga story. Akitaka kunijua kuhusu kijiji chetu na ilikuwaje nikazama kwa Riko.
Sikuwa mchoyo kwa maelezo, nilimweleza vyote. Sikuacha hata nukta. Kuna time tukawa tunacheka na kwa muda mfupi nikaanza kumzoea Keith. Nikaongea naye bila shida wala kuona aibu kama mwanzo. Na Keith akafurahi sana, utadhani hakuwa amekasirika muda ule. Alinieleza pia kuhusu maisha yake, aliniambia yeye pia ni engineer, anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake, hana mama sababu mama alishafariki kitambo. Amelelewa na baba pekee, ndio maana wako karibu sana. Akaniambia Rico ni binamu yake na mama yake Rico ni dada wa baba yake. Nikamuuliza na Rico na Maya je? Akaniambia unataka kujua kuhusu wao? Hautaumia. Nikamwambia ni sawa, nataka kujua tu. Akaniambia okay, Rico na Maya walikutana chuo wakati Maya alikuwa anasomea accounting na Rico alikuwa anasomea engineering. Baada ya kumaliza chuo walitambulishana kwa wazazi wao na kila mtu akajua ni wapenzi. Baadaye ndo Rico akapata ile idea ya ujenzi wa kujenga barabara kijijini kwenu. Ndio maana alikuja huko kwa mwezi mmoja. Kabla hajaondoka, alimwambia Maya kuwa akirudi tu watafunga ndoa. Ndo alipokuja huko yakatokea kutokea. I'm sorry sababu hakukuambia kuwa ana girlfriend tayari. I know inauma, lakini bado alichofanya Rico sio sahihi. Nilibaki kimya, moyo unauma sio mchezo. Maskini ya Mungu, sikuona hata jinsi alivyokuwa ananidanganya. Sorry kama nimekuumiza. Nadhani ni bora tusiongee tena kuhusu Rico kwa sasa. Nikajibu sawa, naweza kwenda kulala maana nimeshashiba. Akaniambia ndio, nenda tu, good night. Niliinuka nikaingia chumbani, nikaanza kulia. Maana nilijikaza sana nisijetoa machozi mbele ya Keith. Sikatai nilimpenda Rico kweli na nilimwamini kabisa, lakini nilipata nini zaidi ya maumivu tu. Kama ningejua nisingekubali kuwa naye. Nakumbuka Salome alinionya, lakini mimi nikaisha na nionea wivu. Asubuhi ilipofika, Keith aliamka, akakuta babake, kamtumia message, alimwambia njoo na Lola ofisini leo, nataka kuongea naye. Keith akapata hofu, maana hakujua babake hataka kuniambia nini. Basi akaamka, akaoga, akavaa nguo safi, halafu akaja mlangoni kwangu. Akagonga mlango. Wakati huo mi bado nilikuwa nimelala, maana ndio siku yangu ya kwanza kulala kwenye godoro laini la namna ile. Usingizi ulinoga hatari. Mara nikasikia mlango unagongwa kutoka mbali. Niliamka nikaenda kufungua, nimevuta mdomo balaa. Wewe kufungua tu nikamkuta Keith amevaa kwanza kapendeza ile mbaya. Ngoja niwaambie, huyu mwanaume ni mtanashati sio kitoto. Anapiga pamba na ananukia, yani yupo 10 kwa 10, yani 10 10 ile. Hata Rico hawezi kumfikia. Nikaganda nikitizama jinsi gani Mungu anavyojua kuumba jamani. Good morning. Umelalaje Lola? Akaachia na tabasamu kwa mbali. Nikamwambia nimelala vizuri. Akaniambia sorry kwa kuamsha mapema hivi, but tunatakiwa kutoka wote kwa sababu babangu anataka kuongea na wewe. Niliposikia hivyo nikapata hofu. Kwa nini? Anataka kuongea na mimi? Sijui ni kwa nini, but tutajua tukifika huko. So please jiandae chapo. Nikamwambia sawa. Nikaenda bafuni nikaoga maji ya moto, nikavaa nguo yangu nzuri. Tena kale kagauni kangu ka kanisani ambacho bado kapya kapya. Baada ya kujiandaa nikatoka chumbani nikaenda sebuleni. Nikamkuta Keith tayari yupo mezani ameniendelea breakfast. Akanitizama akasema, mbona umesimama? Njoo tupate chai alafu twende. Au unataka kwenda bila kula? Nikatabasamu nikasema hapana. Nikasogea mezani nikavuta kiti nikakaa na kuanza kunywa chai pamoja. Tulikuwa tunapiga story na Keith. Alikuwa anatabasamu kila dakika. Asijui ananipa shida mimi mtoto wa Rebecca. Wakati mwingine nilikuwa namtizama kwa muda mrefu. Na alijua lakini hakujali, au pengine alikuwa akipenda jinsi ninavyomtizama. Ah, umeona nawaza upuuzi jamani. Basi tulipomaliza kula tukaanza safari ya kwenda ofisini. Hapakuwa mbali sana, ni kama dakika 25 tu tulitumia mpaka tukafika kwenye jengo refu lililojengwa na vioo tu. Hapo ndipo kulikuwa na kampuni ya babake Keith. Tuliingia ndani ya ile ofisi huku watu wakiwa wanatutizama sana, hasa vidada vya pale. Na yote ni kwa sababu Keith hajawahi kuonekana akitembea na msichana yote yule kwenye ile kampuni, na hata mazoea nao hakutaka kabisa. Kwa hiyo roho ziliwauma kuona kaongozana na mimi, ukizingatia nilikuwa sina maajabu sababu ya kupauka kwangu, halafu wao walikuwa warembo kupindukia. Mbona wananitizama hivi? Kabidi niulize. Keith akatabasamu, akaniambia achana nao, naona hawana kazi za kufanya. Tukaingia zetu kwenye lift hao hadi ghorofa ya 5. Mimi nilikuwa nashangaa, si mnajua bado na kaushamba cha bushi eh? Basi pale ndo ofisi ya babake Keith ilikuwa. Kabla tujaingia, Keith akaniambia usiogope, akikuuliza kitu jibu kama tulivyopanga, sawa? Nikasema sawa. Kisha akafungua mlango, tukaingia ndani. Tulimkuta mzee anakula kiyoyozi huku akipitia mafaili yake mezani. Father, good morning. Keith alisalimia. Good morning. Ba mtu akajibu. Nimemleta Lola. Akaambia sawa, unaweza kwenda ofisini kwako, nataka kuongea naye peke yake. Okay. Keith akaondoka, akaniacha na mzee wake. Yaani naogopa vibaya mno. Basi ba Keith alinitizama akatabasamu. Aliona kabisa naogopa, kwa hiyo tabasamu lake lilinifanya nijisikie vizuri kidogo. Akauliza unajisikiaje? Nikamwambia nipo vizuri baba. Karibu ukae. Kwa nini unasimama hapo? Nikamwambia asante baba. Nikakaa kwenye kochi la pale pale ofisini. Unaendeleaje? Mazingira haya ni mapya, unamudu? Nikamwambia nipo vizuri. Keith ananisaidia sana, nashukuru. Keith alikuumiza jana? Alikwambia kitu kibaya? Nikamwambia hapana, hakusema kitu kibaya. Nikatabasamu. Akaniambia na kuhusu harusi, uko tayari tuanze mipango? Ukisema uko tayari, harusi tutafanya hata wiki hii. Nikacheka kidogo, nikamwambia hapana, si muhimu kwa sasa. Nafikiri tutafanya harusi baada ya kujifungua. Akanambia kwa nini? Miezi 9 ni mingi. Nikamwambia baba, unajua mimi na Keith hatujajuana vizuri. Tuliharakisha mambo bila kujuana kiundani. Nataka tuzoeane kwanza, hata yeye asione kama namlazimisha anioe kwa sababu ya mtoto. Nataka mpaka siku tunafunga ndoa tayari tunapendana kweli na tumekubaliana kutoka moyoni. Nilitumia busara zangu zote kudanganya mzee wa watu. Basi babake Keith alifurahi sana mpaka akapiga makofi. Akanambia vizuri sana, unajielezea vizuri, nitafuata ulichosema. Basi tutasubiri mpaka ujifungue ndipo muoane. Tumieni hii miezi michache kujuana vizuri, na imani mwanangu atakupenda. Pia kama unataka kumjua Keith, inabidi unijue na mimi pia. Nimesikia kwenu mnacheza sana bao, unakubali tucheze? Nikasema ndiyo, mimi napenda bao pia baba. Basi mzee akaleta kibao, tukaanza kucheza. Ilikuwa raha sana, ilinifanya nikumbuke nyumbani. Tulikuwa tunacheka mpaka sauti zikafika hadi ofisini kwa Keith. Alikuwa na pressure sababu hakujua tunaongea nini. Sauti zetu za vicheko zikamfanya aje haraka kutuangalia. Kashangaa kutuona tunacheza bao na babake ana enjoy kitu ambacho si kawaida. Keith akajisikia vizuri mno. Alisimama pembeni akituangalia hadi babake alipomuona. Oh, Keith upo hapa? Nilikuwa nacheza bao na mkwe wangu. Keith akasema nimeona, lakini muda wa chakula umewadia. Kama hutojali, ningependa nimpeleke Lola kula. Sawa, mkishapata chakula hakuna haja ya kurudi tena ofisini. Nataka usipende na Lola. Mtembeze maeneo mbalimbali ya jiji apate kuenjoy. Sawa baba. Baada ya pale nikamwaga baba Keith, kisha hao tukatoka. Sasa kwenye gari Keith alinitizama mara nyingi kama anataka kuniuliza kitu. Nikamwambia kama unataka kuuliza, uliza. Akanambia umemfanyia nini baba yangu? Sijawahi kuona akitabasamu kama hivi kwa siku nyingi. Na wewe ndio wa kwanza kumfanya acheke kiasi hiki. Nikamwambia labda amenipenda tu, na yeye ni baba mzuri sana. Akanambia ni kweli, asante kwa kumfanya acheke leo. Nikamwambia usijali. Tukaendelea na safari mpaka tukafika kwenye restaurant nzuri sana. Keith akanichagulia chakula kwa sababu sikuweza kusoma menu. Alinichagulia chips na kuku, yeye akachukua ugali na nyama. Chakula kilikuwa kitamu sana. Nilifurahi kwa kuwa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kula sehemu nzuri hivyo. Baada ya kula, Keith akanichukua tukaenda shopping kule kwenye mall. Akasema niko mjini sasa, lazima nibadilike. Akaninunulia nguo mpya, viatu, perfume, akanipeleka hadi saluni.
Nisuke kwa sababu nilikuwa nimesuka twende kilioni. Yaani sina hata stress. Baada ya kusukwa nikabadilisha na nguo zangu, nikawa nimependeza sana. Kisha akaninunulia lotion, sabuni, skin care products kwa sababu ya ngozi. Si unajua ngozi ilikuwa kama ya mamba eh? Sikujua hata nimshukuru vipi huyu kaka jamani. Haya yote yalipaswa afanywe na Rico, lakini badala yake binamu yake ndio wananijali. Nikamwambia asante Keith. Akaniambia don't worry, yani usijali. Basi tuliporudi nyumbani tayari giza liliingia. Keith akasema tunahitajika kupika chakula cha jioni, na mimi nikachagua tupike pilau. Wote tukaingia jikoni ili tupike. Kwa kuwa harufu ya kitunguu ilinipa kichefuchefu, basi Keith akasema atapika mwenyewe, nimsaidie kuandaa tu viungo. Yaani ilikuwa ni full burudani, full story, full kucheka huko jikoni mpaka tukajisahau. Mara ghafla mlango ukagongwa. Ikabidi Keith aache kila kitu aende kufungua mlango. Kamkuta ni Rico. Baada ya kufungua mlango, Rico akaingia ndani moja kwa moja. Akamwambia nimekupigia tangu asubuhi, lakini hupokei simu. Keith akajibu nilikuwa busy, sikupata muda wa kuangalia simu. Sawa, lakini ulipaswa kupokea. Unajua hali tulionayo sasa. Okay, vipi? Ulisema utakwenda kumwambia mama yangu, natumai umebadilisha mawazo. Akamwambia ya, nimebadili mawazo. Rico akapumua kwa furaha. Ah, asante Mungu, nilikuwa na stress siku nzima. Nilijaribu kupiga pia ofisini kwako lakini wakasema ukurudi baada ya chakula cha mchana. Akaambia ndio, nilikuwa busy. Wakiwa wanaongea mimi nilikuwa bado jikoni, sikujua kama kuna mgeni. Nilimfuata Keith, nimwambie pilau linaungua bila kujua Rico yupo pale. Keith, pilau inaungua huku, tutakula mkaa. Kweli inaungua, nakuja. Keith akaacha kuongea na Rico, akafuatana na mimi mpaka jikoni. Alifunua sufuria akakuta pilau imekaukia. Akaongeza supu kidogo tu. Halijaungua bana, but nimeongeza kasupu kadogo. Acha nirudi nikaongee na Rico. Nikamuuliza mnaongea nini? Akaniambia usijali, kila kitu kiko sawa. Akatoka jikoni akarudi sebuleni, akamkuta Rico amekaa kwenye kochi kakunja uso. Bro, jana ulisema unataka aondoke, lakini leo hadi pilau mnapika. Nini kinaendelea? Nifanye nini sasa? Unataka nifanye nini? Tulale njaa au? Keith akamjibu. Akasema naona mmezoeana sana. Yaani ni siku moja tu lakini ni kama mmejuana muda mrefu. Rico hakupenda. Akamwambia hakuna chochote kinachoendelea. Nimeongea na baba, amekubali tuoane mpaka Lola atakapojifungua. Wakati huo wewe leta mpango wa nini kitafuata baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa kuwa anaishi hapa, lazima nimjali. Unataka nifanye nini? Nisizungumze naye wakati tunaishi nyumba moja? Nimekuelewa, lakini ni mapema sana ninyi kuzoeana hivi. Ah, kwa nini una wivu? Mimi wivu? Hapana. Nachokuambia tu ni kwamba wasichana wa kijijini ni hatari. Wanatumia watu ili wapate pesa. Usije ukaingia mtegoni bro. Keith akamjibu, lakini Lola si wa hivyo. Rico akauliza umejuaje? Mimi namjua Lola kuliko wewe. Wewe umemjua kwa siku moja tu. Akamwambia ndio, nimemjua siku moja, lakini ndani ya hiyo siku moja alinionyesha yeye ni mtu wa aina gani. Wewe ulimjua kwa sababu ya kile ulichokitaka kutoka kwake. Usimhukumu dada wa watu. So please. Rico alimwangalia Keith kwa hasira. Akasema sawa, fanya unachotaka, ila bro tafadhali hakikisha hakuna mtu atajua hii issue. Okay. Rico akanyanyuka amekasirika. Akaondoka akiwa amekasirika hivyo hivyo, aliingia kwenye gari lake akaanza kupiga kelele kwa hasira. Kwanza ilikuwa na wivu. Namna nilivyokuwa natoka jikoni nikimuita Keith na kutabasamu ni kitu ambacho sikuwahi kumfanyia yeye. Pia muonekano wangu ulikuwa umebadilika, nilivaa vizuri na hilo lilimvuruga sana akili yake. Hapana, siwezi kuwa na wivu kwa ajili yake. No, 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 no. Rico, calm down. Akavuta pumzi na kutoka mpaka alipokaa sawa, ndo aliwasha gari na kuondoka. Sikujua kilichotokea zaidi, nilikuwa namtizama dirishani mpaka alipoondoka. Iliniumiza sana kwa sababu aliondoka bila hata kuongea na mimi. Nilidhani labda angeniuliza hali yangu, lakini hapana. Ulidhani atazungumza na wewe? Keith akaniuliza aliporudi jikoni. Nikamwambia ndio. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu nataka kujua lengo lake la kunidanganya kiasi hicho.
Akanambia ni maelezo gani unayotaka Lola? Sorry kwa kusema hivi, lakini tayari alishasema hakupendi. Najua, lakini angalau angeomba msamaha kwa kile alichonifanyia. Akanambia Rico sio mtu wa hivyo, na hata kama ataomba msamaha basi kwa muda wake. Hakuna haja ya kumlazimisha. Nikamwambia sawa. So acha kujistress kwa mambo ya Rico, chakula kiko tayari, tule, okay? Nikamwambia sawa. Keith akapakua chakula pale tukaanza kula. Kwa kweli chakula kilikuwa kitamu sana. Asikwambie mtu, jamaa anajua kucheza na mwiko sio mchezo. Huku mjini mnakula pilau mnapojisikia, ila kula kijijini tunakula tu siku za sikukuu. Tena yenyewe sikukuu ni Christmas na mwaka mpya. Baada ya kula tulikaa sebuleni tukaanza kuangalia movie. Hata sikuangalia sana, niliishia kusinzia tu bila kujua hata ilikuwaje. Keith alipo gentleman alinibeba mpaka chumbani, akanilaza vizuri kitandani. Aliniangalia sana jinsi nilivyo karembo. Akajiuliza kwa nini Rico alinipiga tukio kiasi kile, na jinsi alivyokuwa akinitizama ndo jinsi moyo wake ulivyokuwa ukimwenda mbio. Alitamani anipapase kidogo huku achezecheze na nywele zangu, jambo ambalo hakulitarajia. Alisimama haraka akatoka kule chumbani kama mshale kabla hajafanya kitu cha ajabu. Nini kinaendelea? Kwa nini nashindwa kujicontrol? Oh my God. Keith alijipa moyo, labda alihisi vile kwa sababu alikuwa amekunywa waini kidogo wakati anaangalia movie. Akaona asifikirie sana, aende kupumzika. Jamani, niwaambie tu, tangu siku ile nilikuwa niishi na Keith kwa furaha kabisa. Anajali sana, anahakikisha nakula na kunywa, napata kila kitu ninachokihitaji. Pia weekend tulikuwa tunakwenda kwa baba Keith kushinda huko mpaka jioni. Hapo baba Keith alikuwa anamtumia mama yangu na pesa ya matumizi kwa ajili yake na Lulu. Imagine upendo aliokuwa ananionyesha hawa watu, da, sio poa. Basi bwana, Keith akanambia nianze kliniki, na siku ya kwanza ya kliniki tulikwenda pamoja. Nilipokuwa najaza kadi ya kliniki, Keith akataka niandike jina lake kama baba ya mtoto. Ni ile huyu kaka. Baada ya kliniki akaniambia tukatembee kidogo. I think nikununulie na simu. Nikiwa ofisini sina amani kwa sababu nashindwa kuwasiliana na wewe. Nikamwambia hakuna haja jamani. Akaniambia kuna haja kabisa. Lazima nikununulie simu. Haya, tukaenda zetu mall. Akaninunulia simu mpya 900,000 kama sijasahau. Akaninunulia pia na laini, then akasave namba yake na namba ya baba yake tu. Akaniambia huhitaji namba ya mtu mwingine kwenye simu yako isipokuwa zetu. Au nataka na ya Rico? Nikamwambia hapana jamani. Ah, sorry, nilikuwa natania tu. Alicheka maana nilishaanza kununa. Sasa tukiwa bado tunanunua vitu vingine, tukakutana na Maya na Rico. Na wao walikuwa wanafanya shopping kule kwenye mall. Rico kwanza kutuona tupo pamoja, akaanza kujamjamu ile, yani kuogopa ogopa. Akaniambia mbona mko pamoja? Bro, hatujaonana kwa wiki mbili halafu unaanza na maswali bila hata salamu. Keith akasema vile makusudi. Sorry, mnaendeleaje? Keith akajibu tuko poa. Wow, tungejua na nyie mko hapa basi tungefanya shopping pamoja, au mlikuwa na mipango mingine? Maya akauliza akismile. Nimempeleka Lola kliniki then nikaona ni vizuri kumnunulia simu ili tuwe tunawasiliana. Keith alijibu. Ah, so sweet. Napenda jinsi unavyomjali. Yaani unavyomjali Lola. Maya alifurahi. Kwa kuwa Lola ni jukumu langu sasa, lazima nimjali. Keith alijibu. Maya akamwangalia Rico. Alikuwa kimya lakini ana hasira ya wivu. Akamwambia, baby, si unaona Keith anavyomjali Lola mpaka raha yani. Ndio, Rico akajibu kama hataki vile. Maya hakujali, alinigeukia akaniambia, Lola, sikupata nafasi kukujua vizuri kwa sababu ya situation iliyokuwepo. Nikamjibu mimi pia, akasema hakuna kilichoharibika. So mnaonaje tukale chakula cha mchana wote kwa pamoja? It will be fun, yani itakuwa nzuri. Sawa, hakuna shida. Nilikubali maana nisingeweza kumkatalia dada wa watu. Alionyesha upendo. Tuliingia wote kwenye restaurant ya pale mall. Tukakaa meza moja karibu kabisa na dirisha. Rico alikuwa ananiangalia hanimalizi. Wiki chache nilizokaa na Keith zilinibadilisha sana. Nilionekana mzuri zaidi na hilo likaanza kumpa stress.
Basi tukaagiza chakula huku tunapiga story. Maya ndiye alikuwa anauliza maswali mengi, hasa kuhusu jinsi nilivyokutana na Keith. Mlijuana vipi? Nataka kujua kila kitu Lola. Ulijisikiaje ulipomwona Keith kwa mara ya kwanza? Maya akauliza. Nikaanza kumsimulia jinsi nilivyokutana na Rico, lakini hapo Maya anajua ni Keith. Halafu kila nilipokuwa nasimulia nilikuwa nikimwangalia Keith machoni, mara tushikane mikono ili tu hadithi ionekane ya kweli. Nilikuwa nakwenda kisimani kuchota maji, ndipo nikakutana naye. Nilipomwona nilihisi kitu ambacho sikuwahi kuhisi kabla. Ni handsome mno. Huwezi amini, kijiji kizima kilikuwa kinamgombania. Maya akauliza, na mwishoni akakuchagua wewe? We, so sweet. Ndiyo, japo aliniumiza sana alivyoniacha kijijini. Oh, usijali Lola, na upo hapa anakuhudumia. Hakuna kitakachoharibika. I wish you all the best. Asante, nilishukuru nikiendelea kumtizama Keith machoni. We, mjomba Rico alihisi moyo wake unaungua ndani kwa ndani, yaani kwa hasira. Ghafla akapiga meza kwa nguvu, wote tukashtuka. Babe, uko sawa? Maya akamuuliza. Ndiyo, niko sawa. Alijikaza sana. Sasa mbona umepiga meza namna hiyo? Unajua umeniogopesha. Maya, acha maswali mengi. Chakula hicho kimefika. Akasema hivyo makusudi kubadilisha mada na ili tusimuulize tena kwa nini alifanya vile. Basi mhudumu akaleta chakula na vinywaji pale, kila mtu akapewa alichoagiza. Chakula kilionekana kitamu, lakini nilipokula kijiko kimoja nikahisi harufu kali ya kitunguu. Unajua kabisa mimi na kitunguu tulikuwa hatupatani eh. Acha nisitoke spidi spidi kwenda kutapika chooni. Keith kuona vile, na yeye akasema kutaka kunifuata huko chooni. Uzuri Maya alimzuia. Huwezi kumfuata huko, hujui kama ni choo cha wanawake. Najua, lakini anatapika. Keith alikuwa na wasiwasi. Unadhani shida ni nini? Maya akauliza. Nikamwambia ni chakula, kuna harufu kali ya kitunguu kwa hali yake hapatani navyo kabisa. Sawa, ngoja nimwangalie, well relax. Maya akaja chooni kuniangalia, akawacha Keith na Rico peke yao pale mezani. Kwa nini una wasiwasi sana? Inaonekana unamjali sana Lola. Rico uvumilivu ukamshinda. Kwa hiyo sipaswi kujali? Akaambia unapaswa, lakini kwa sasa imezidi bro. Inaonekana kuna kitu kingine kinaendelea. Unamaanisha nini? Keith, umeanza kumpenda Lola. Akamwambia kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Au una wivu? Kwa nini niwe na wivu? Kama hauna wivu basi sawa, kwa sababu niliona ulipopiga meza kwa hasira. Keith akacheka kwa dharau. Unajua wewe ni binamu yangu na I respect you, but sitaki uwe karibu sana na Lola. Unamaanisha nini Rico? Cause usingetaka niwe karibu naye, usingemsogeza kwangu. Unajua namaanisha nini? Sitaki tupigane. Kupigana? Don't worry. Kwa ajili ya Lola niko tayari kupigana. Mi pia. Wanaume walitizamana kwa hasira kubwa, kama wanataka kuvunjana meno hivi. Sasa mimi na Maya tulipotoka chooni tukawakuta wanatizamana kama mbwa mwitu hivi. Nilihisi kabisa hapa kuna hatari, yani dangerous. Na kama tungechelewa kidogo tu zingepigwa ngumi pale, yani mpaka majogoo. Mbona mnaangaliana kama mnataka kuvunjana pua? Maya akauliza. No, ni story tunapiga. By the way, Lola, unaendeleaje? Rico akauliza. Yuko sawa, ni harufu tu ilimsumbua. Kama yuko sawa, nafikiri tuondoke. Keith akanikamata mkono wangu kwa nguvu. Maya alisikitika. Kaambia kwa hiyo mnaondoka bila hata ya kula jamani. Yeah, I think ni vizuri kama Lola atarudi nyumbani kupumzika. Okay. Mnaonaje hii weekend mkaja nyumbani tule pamoja lunch? Unajua Keith, since siku ile ya engagement yangu hujai kuja kabisa, lakini pia anti yako analalamika kakumisi all the time, yani muda wote. Rico hajakwambia hilo? Maya aliuliza. Nikamwambia najua, ila usijali, tutakuja. Keith hakutaka story nyingi, alinivuta mkono tukaondoka. Namna alivyokuwa ananivuta nilihisi kuna kitu kinaendelea. Alikuwa na hasira sana. Na tulipofika kwenye gari, ikabidi nimuulize kuna nini? Kwa nini una hasira? Akasema niko sawa.
Nikamuuliza, au sababu ya Rico inaonekana mmepishana kauli yenyewe sio kawaida. Akanambia tuachane na hilo. Kwa nini Maya alipokuuliza jinsi tulipokutana, why ukamsimulia hadithi yako na Rico? Keith alilalamika na wivu juu, nyi huyu kaka. Hii guys, nilibaki na shangaa tu. Lakini hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane hapo kesho kwa sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mr. Romantic, yani Keith Mr. Romantic. Asante kwa kuwa nami. Tukutane hapo kesho tujue je, Lola atampa jibu gani Mr. Romantic, yani Keith. Thank you.